Vitu za kiroho. Natangaza siku ya leo, pokea yale ambayo ni ya kiroho, ambayo hayawezi haribika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Pokea zile baraka ambazo ni za kiroho, haziwezi kunyang'anywa na adui na mwanadamu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama anasema hivi, angĩkorwo nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa kĩroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na yale mambo yanaweza nunuliwa na pesa, kuna mengine hayawezi nunuliwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. The devil is able to take. Wakati unaona shetani anaiba, anaiba zile vitu ambazo wewe mwenyewe umezifanyia kazi na bidii na ukapokea, lakini kitu chochote Mungu amepatiana, hata shetani hawezi karibia.
Amen.
Chochote Mungu amepatiana. Ukiona mtu alikuwa tajiri na amekuwa maskini, inawezekana utajiri wake ilikuwa ni bidii yake.
Amen.
Ukiona mtu alikuwa muombezi na siku ya leo haombi, inawezekana maombi yake ilikuwa ni bidii yake. Ukiona mtu ambaye alikuwa mhubiri na siku ya leo hahubiri, na ndio maana mnaona hata makanisa makubwa yalifungwa hapa hii Kenya. Mtu ako na washirika kama 2,000 na Sunday moja anasema ya kwamba tumefunga church, kwa sababu hizo ni matunda za mwili. So Paulo anasema kama kuna mwili kiasili, kuna mwili wa kiroho. Hivyo ni kumaanisha hata kama kuna mzee ambaye amekuwa wa mwili, Mungu anaweza kupatia wa kiroho. Sio spiritual husband, mtu ambaye Mungu amekupangia yeye mwenyewe. Na mimi naomba siku ya leo, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, Zile baraka mtapokea ni baraka za kiroho.
Amen. Amen.
Inua mikono mwili juu, kila mmoja inua mikono mwili juu.
Amen.
Sema my Father my God, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo.
Father, my God. Father, my God. Jina la Yesu.
Sema siku ya leo ninapokea zile baraka ambazo ni za kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo baraka kiroho Jina la Yesu.
Kama kuna mwili wa kawaida, kuna mwili wa kiroho.
Amen. Ndivyo ilivyoandikwa.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Mtu wa kwanza Adamu
So mtu wa kwanza Adamu
akawa nafsi iliyo hai.
Akawa nafsi yake ilikuwa ni hai.
Adamu wa mwisho ni roho,
Naye Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo.
Ni roho yenye kuhuisha.
So hii ni roho ambayo inaweka uhai.
Amen.
Ni roho ambayo inaweka uhai. Huyu Adamu ambaye ni wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Adamu. Sasa cut off hujui iko wapi? Labda saidia kuonyesha kama najua. The first Adam became a living being.
Amen.
The last Adam, he was not a living being. He was a life-giving spirit.
Amen.
Who is Jesus Christ. Adamu wa pili ambaye tunamsherehekea saa hii akawa ni mtu wa kupatiana uhai na maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani yako iko ndani ya Adamu wa kwanza ama Adamu wa pili? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitamzungumzia sana leo, hatuna ibada mingi. Nikimaliza hii tunaingia katika the main service kwa sababu tuko na Holy Communion. Ndio maana I want to extend kidogo. By 9:45 nitakuwa nimemalizia. So Adamu wa pili, he became a life-giving spirit.
Amen. Lakini hautangulii ule wa roho,
Lakini kwa utangulizi ule ambao ni wa kiroho,
bali ule wa asili,
hadi ule ambaye ni wa asili.
Baadaye huja ule wa roho.
So the spiritual is not fast. Mambo ya kiroho, the spiritual is not fast, but the natural. And afterward the spiritual. Hebu sikizeni hapa, kwa sababu Adamu wa kwanza alikuwa ni wa mwili, lakini Adamu wa pili alikuwa ni wa kiroho. So Yesu anasema ya kwamba mambo yanaanzanga katika kuona, katika kuona hivi. Baada ya kuona unaitisha katika roho, kwa sababu mwili ndio unaanza, alafu roho inakuja. Maana roho ndio utamalizia, sio mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliza mwenzako, what can you see? Ndio uitishe katika roho. Muulize unaona nini?
Unaona nini?
Ndio ukaweza kuitisha katika roho.
Amen.
Yale hauwezi ona na macho ya mwili hauwezi ya download katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
What you cannot see with the carnal, the natural eyes. Kama sasa nimekuwa nikimwamini Mungu Range Rover. Sasa hiyo naiona face. Sasa nikienda kuitisha Range Rover, naitisha kitu ninajua. Mungu hawezi kupatia kitu haujui. Hawezi.
Never give you what you don't know. Because God is not a confused God. He will give you what you have already seen and internalized. According to the what? Moses, he was not to build according to the tabernacle was to be built according to the pattern. It's according to the pattern. It's according to the pattern. The pattern that you have seen. That is the pattern you are going to pray about. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambia Mungu nipatie mke. Sasa wake ni wengi. Unataka mke anakaa namna gani? Mwambie tall, short, prime or whatever. Nipe gari, gari sasa gani? Hata lori ni gari. Hata mkokoteni ni gari. We must be clear before God. Very clear. Ndio Paulo anasema ya kwamba yale mambo ambayo ni ya mwili yanatangulia kwanza na yale ambayo ni ya kiroho. Kama kanisa kama hili, mi najua hii kanisa itamalizia namna gani. I know because I have seen and I have a proper pattern about this church. I know. Wengine wenyu mnaona iko sawa, lakini haijafika hata dhuruthi ya kuwa sawa. Maana the church that I can see in the realm of the spirit, it is a very beautiful church. Watu wamebarikiwa sana, watu washirika wameinuliwa, watu warembo, watu wanavaa smart, watu yani the glorious church. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee tunapomalizia.
Mtu toka katika nchi,
Naye mtu akifa anatokanga katika ulimwengu. Sasa hivi mwenzako mwambie mtu akifa anatoka katika ulimwengu. Hmm? Anatoka katika ulimwengu Na ni wa udongo.
ni wa udongo. Wa pili atoka mbinguni.
So mtu wa pili alitoka mbinguni.
Amen.
Wa kwanza alitoka kwa matope, lakini wa pili alitoka mbinguni. So hiyo ni kumaanisha Yesu Kristo sio kuzaliwa alizaliwa, ni kukuja alikuja kutoka juu mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo,
Kama alivyo yeye wa udongo.
ndivyo walivyo walio wa udongo.
So watu wote wa udongo wako namna hiyo.
Amen. Na kama alivyo yeye wa mbinguni,
So na kama mtu, so hapa kuna maanisha ya kwamba kuna watu walio na roho ya mbinguni.
Amen.
Kuna watu wamebeba mbingu, na kama alivyo mtu wa mbinguni,
Ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Ndivyo walivyo watu ambao mtazamo wao ni mbinguni.
Amen.
Sasa mwenzako muulize, wako ni wa hapa ama ni wa huko?
Amen.
Because there's no neutral ground. Ukiona mtu tu anawaza tu mambo ya kukula, kukunywa, ha? Vitu kama zile, ni wa hapa. Lakini ukiona mtu ambaye anaweza toa 50,000 zake kujenga madhabahu, 20,000, anasema hata afadhali nikose. Kama leo nilikuwa naangalia nikaambia Mungu anipe pesa ninunue suti zingine. Ni kama hata nyinyi mmenizoea na suti. Hata mnajua sana nitavaa gani. Hebu ambia mwenzako, guess apostle atavaa gani sana. Mnajua tu. Kwa sababu sasa zimekuwa kidogo. Na zile mambo mimi nafanya na concentrate na the altar. Sasa hiyo ni kumaanisha ni kujisahau. Unaangalia mambo yaliyo mbele. Unajenga ufalme. Ni kujisahau na kuangalia. Kwa sababu ni vibaya sana kanisa. Nilikuwa naambia Munene juzi wakati alinitumia 3,000 ya sikukuu, na Mungu akubariki sana. Nikamwambia ni aibu sana tunasimamisha Nissan AD hapa, nyinyi mnasimamisha Harrier, wengine watakuja na Pote, wengine wanakuja na gari zingine, na wakiingia church angalia. Sasa hii kanisa yetu inakaa zile gari ziko pale nje. Nikamwambia hapana. We must do something. Na nikamwambia nitaomba Mungu atuinulie watu wengine kama watano ambao watashikana na maono na watakuwa tofauti. Just 5 people. How do you feel when you come to church like this and you are so handsome na umevaa vizuri sana, lakini kanisa lenyu angalieni viraka kila mahali, kila mahali. Angalieni madhabahu yenu haina gypsum. Hakuna kanisa utapata bulb kama hii. Zile kanisa watu wameinuliwa ni gypsum imewekwa, tumataa, tunakaa smart. Yani angalia, yani tuko tu.
Ni kama tu kuweka tu mabati, watu wakutane pale waombe. Sasa hao ni watu wa mwili, lakini watu wa kiroho wakati wanaingia kwao kanisani, na ni vizuri unajiuliza kila mwezi, nimefanyia nini kanisa? Juzi nilifurahishwa sana na huyu dada anaitwa Terry kuleta hizi maua and whatever. And that's the spirit that we need as a church. Hiyo ndio roho tunahitaji. Juzi nilisema watu wafanye registration na viti. Ni wangapi umeleta? How many? Ni kwa nini haujaleta? Ni kwa sababu siku moja utatoka hapa, maana mawazo yako tu ni ya mwili. Mimi siwe hiyo church, wacha nikaweka na uende. Lakini kuna wenye Mungu ataleta wa hapa, walio na akili na moyo wa mbinguni. Paulo anasema kuna watu ambao ni wa ulimwengu kabisa, na msiwaichukia watu kwa sababu hawapendi maono yenu. Wewe elewa chairlady, huyo mtu anakupinga ni wa ulimwengu tu, lakini kuna mwingine atakukamata akwambia, chairlady, morning glory tuko na wewe. Kuna watu wanashikilia maono kwa sababu wanajua maisha yao na mioyo yao na fikira zao ni za mbinguni. Naomba upokee neema ya mbinguni.
Amen.
Naomba may you think like a heavenly being.
Amen.
Naomba mufikirie kama watu wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Na kama tulivyoichukua sura yake ya yule wa udongo,
Na kama tulivyochukua sura ya ule wa udongo ambaye ni Adamu,
kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
So inasema ya kwamba inawezekana tukaweza kuchukua sura ya yule ambaye ni wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako inawezekana uwe kama Yesu.
Inawezekana uwe kama Yesu.
Kama tulichukua mfano, watu wakaishi kama Adamu, watu wakaoa na wakaolewa na wakapata watoto akina Kaini na wakapata watoto akina Abeli. Inawezekana hata sisi tukaweza kuzaa watoto wa kiroho na tukaweza kuinua ufalme wa mbinguni. Si tupokee hiyo neema kutoka siku ya leo. As a man of God, I declare this altar, tutachukua sura ya mbinguni.
Amen. Amen.
Nasema sura yetu itakuwa ni sura ya heaven.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
Ndugu zangu, so ninayosema ni haya,
ya kuwa damu na nyama
ya kuwa mwili na nyama haziwezi kurithi ufalme.
haziwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Mwili na nyama haziwezi pokea baraka za mbinguni.
Amen.
Na ndio maana Yesu amewaambia ya kwamba mwili hauna roho, mwili na roho haina mwili, ya kwamba the flesh and the blood cannot download the blessings of heaven.
Wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Lakini hata yale mambo ambayo hayawezi rithiwa na mambo ya mwili.
Amen. Angalieni, nawaambia nyinyi siri.
Angalieni, ninawaambia siri moja. Hebu tufike mahali pale. So tuli mahali tumetoka. Hawa watu wametoka Jerusalem wanaenda Emmaus. Yesu Kristo amekuja katikati yao, na sasa wanamwambia, wanaongea, wamekufa moyo, wameongea, wamefika mwisho. Luke chapter 24 tuko verse 14 ama 15. Wamefika mwisho. Yesu anawauliza, mnaongea namna gani? What are you talking about?
Amen.
They are discouraged. Wakati mwanadamu ako na mfano wa mbinguni hawezi kufa moyo. Hata kama mambo ni mazito, anajua Mungu atatengeneza njia.
Amen.
Na katika ibada ya leo nimekuja kuwatangazia ya kwamba Mungu atatengeneza njia.
Amen.
God will make a way.
Amen.
Verse 14, 15. Verse, wewe endelea haraka haraka Steve. Be very fast.
Verse 18.
Verse 18, tuko 18.
Akajibu mmoja wao,
Na mmoja wao akajibu, jina yake ni Cleophas, na akamwambia, kwani wewe peke yako, wewe ndiye mgeni katika Yerusalemu?
jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyu?
Tari wewe mgeni thĩinĩ wa Jerusalemu. Kwa sababu zile mambo tunaongea hapa kila mtu anazifahamu na kila mtu anazijua, lakini hawajui yale mambo anaongea kuhusu.
Amen. Amen.
Mwenye hayo maneno ndiye huyu ako hapa.
Amen.
Siku ya leo utapatana na Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Yule umekuwa ukimuomba ataonekana siku ya leo.
Amen. Amen.
Huyo umekuwa ukimwamini Siku ya leo ataonekana.
Hallelujah.
Wanamuuliza ya kwamba kwani haufahamu na uelewi?
Amen.
Are you a stranger in Jerusalem?
Amen.
Are you a stranger? Kwa sababu walikuwa wamefungwa. Wale ambao wamefika saa hii, msome verse 15. Walikuwa wamefungwa wasimjue.
Amen.
Na lazima tufunguliwe ndio tukaweze kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. And we must say no to the devil. Inua mkono wako wa kulia, sema no to the devil.
Amen.
Hata wewe umefungwa. Nasema inua mkono wako wa kulia, useme no to the devil. Lazima tufike kiwango ya kujichocha na kujiinua na kusema inawezekana.
Hallelujah.
Samia mtu mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Tufike mahali tumwamini Mungu sana sana sana.
Amen.
I wish Miss Emmanuel alikuwa hapa nikipatiana hii testimony. One day, not even one day, I think it was last month, she called me. Huyo mtoto wake alikuwa amemsumbua sana. Na nikamuuliza, kulikuwa usiku saa 7. Usiku saa 7. Nikamuuliza Miss Emmanuel, shida ni nini? Akaniambia anytime Emmanuel anatoka akienda job, huyu mtoto analianga kutoka hiyo wakati wamechana baba yake mpaka the following morning. Nikamwambia this is not normal. This is not normal. Aliniambia anytime mtoto ni mgonjwa, hapana. Ako na shida, hapana. Lakini baba yake tu akimwacha lazima alie the whole night. Nikamwambia hiyo kilio analia saa hii, hiyo ndio ya mwisho, hata ilia tena. Nikamwambia mwekelee mikono. Tukiomba katoto, kanapiga nduru. Kabla tuseme amen, mtoto alikuwa kwa kitanda akingorota. Nikamuuliza mtoto ako wapi? Akasema yeye mwenyewe alitembea amelala. Na hakuwa amelala. Imani ni kila kitu. Nikamwambia usimpatie dawa, lakini nikamwambia chukua tumaji kidogo, weka kachumvi. Maana umesema anytime. Hapo sasa inasema kitu ambayo baba yake hajui, mama yake hajui, lakini apostle anajua. Bwana Yesu sana. Nikamuuliza the following day, alikusumbua tena? Hey, hata hakuamka. Na leo asubuhi hata hana maneno. Uponyaji ambao si wa kawaida. Wakamuuliza, are you new in Jerusalem? Bwana Yesu sana.
Amen.
Lazima tufunguliwe. Inua mikono mwili juu. Jiombe tu ombi moja. Ambia Bwana akurejeshe imani ya kwanza, ile imani uliyokuwa nayo. Ambia Bwana akurejeshe ule moyo wa kwanza, ule moyo ulikuwa unaamini sana. Ambia Bwana akurejeshe ile imani tu ya kwanza. Haukuwa na doubt hata kidogo. Na wakati ulikuwa una invest kwa Mungu, haukuwa unaona kama ni kupoteza. Yaani wewe ungepatia Mungu, hata ungempatia mtoto, hata ungempatia shati yako, ungepatia hata koti. Kuna imani ilikuwa, lakini sasa imeondoka. Ambia Bwana akusaidie. Tell God ya kwamba all that I need, Father, is your supporter. Father, I need your helper. Imani iliyokuwa ya kale, imani iliyokuwa ya mwanzo ikaweza kurejea in Jesus name. Hebu tuendelee.
Hata uyajui yaliyotukia.
Hata uyajui yaliyotendeka.
Akawauliza, mambo gani?
Naye akawauliza, Mambo gani yametendeka?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Nao akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti.
Aliyekuwa mtu nabii.
Sasa huyu Yesu alikuwa ni nabii. He was a prophet.
Amen. Mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu.
Na alikuwa na uwezo katika kutenda Na kunena mbele za Bwana. Hebu sikiza hapa. Wanamwambia tunaongea kwani haujasikia? Hebu uliza mwenzako, umesikia mambo ya Yesu? Uliza, umesikia mambo ya Yesu? Sio jina. Maana watu wengi wanasikianga jina Yesu, lakini yale mambo Yesu anatenda sio mambo ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hujaiona muujiza, leo utaona muujiza. Kama haujaiona muujiza, leo utaona muujiza. Yale mambo Yesu anatenda. Wanasema huyu jamaa alikuwa ni nabii, tunajua. Maana alitabiri huyu jamaa. Na ujue hawa ni watu wawili. Mmoja ni Cleophas, wanaenda Emau. They are so much discouraged. Maana wanashindwa, tutaambia bibi zetu namna gani? Tulifuata huyu jamaa, tukifikiria huyu jamaa anatufanyia kitu. Sasa amekufa. Sasa tunarudi home. Wanaenda wakinugunika. Wanauliza, niki gĩatũmire tũbuate mwatha? Rĩu twĩragwo ũhoro wa mwatha ũyũ. Ũyũ rĩu tũkwĩra andũ atĩa rĩu? Twacoka gwitũ gĩcagi, tũkũmera atĩa? Naye Yesu akatokelezea.
Yesu hataacha uaibike. Nasema hataacha uaibike.
Amen.
Nasema hataacha uaibike. Yale mambo yamezidi uzito wako, yale mambo yamezidi uwezo wako, ataingilia katikati.
Amen. Amen.
God hataacha uaibike.
Amen.
Ati utoke kiriaini cha redio ukuja hapo uaibike. Ah, no. Hai. Ngai witũ ndahana ũguo. He is a mighty God. Bwana Yesu sana. Hataacha. Hawezi kuachilia katika aibu. Alikuwa ni nabii wa Nazarethi.
Amen.
And he was mighty indeed. Mtu alikuwa na nguvu.
Amen.
And word before God. Hebu nisome hiyo tena kwa Kiswahili.
Mwenye uwezo
Alikuwa mwenye uwezo katika kutenda
katika kutenda na kunena mbele za Mungu
na kunena. Hebu sikiza hapa. Yesu angenena mbele za Mungu, hata mbingu ilikuwa inafunguka. Na watu wanasema hata tulisikia sauti. Na mbele za nani? Na mbele ya watu wote.
watu wote. Amen.
Verse 20.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu
Na jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu
walivyomtia katika hukumu ya kufa,
wakamtia katika hukumu ya kifo na wakamsulubisha.
wakamsulubisha. Amen. Nasi tulikuwa tukitumaini.
Hebu angalia hiyo verse. Kila mmoja soma hiyo. Sisi wote tusome. 1 2 go. Si usome na sauti. 1 2 go.
And how the chief priest,
Verse 21.
but we were hoping that it was he who was going to redeem Israel. Indeed, besides all this, today is the third day since these things happened.
Sasa hawa watu wamekufa moyo. Walikuwa wanasema tulidhania yeye ndiye atakuja kutuokoa, lakini angalia hakuna thikũ ithatũ thiru. Huyu tueteire oke, huyu tuligojea akuja tukomboe. Wapi? 3 days. Don't think they are talking from a place of strength. They are talking from a place of weakness and discouragement. Huyu niwe tweteire ati huyu. Huh? Huyu ndiye tutarajia. Anatupigania huyu. Hata sisi tuko uhai, yeye amekufa. Thikũ cigana? Ithatũ ndarĩ ho. He's not there. They are looking for solace. They are looking for encouragement. They want this man to tell them it is well. Lakini sisi, hebu soma tena.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa.
Tulikuwa tunatumainia. Nimekuja kuambia tumaini lako lisiangamie, tumaini lako lisikufe.
Amen. Amen.
Ambacho uliamini, endelea kuamini.
Amen.
At the appointed time of the Lord, he will make all things beautiful.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hawa watu watamuona Jehova, hata wewe utamuona siku ya leo.
Amen.
Tulikuwa tunatumainia. And let me tell you, mimi I will never die. Niĩ ndigakua ngoro. Whatever time, I will never give up at any given time. I cannot give up. Safari, I wish Mburu Mungu angemsaidia akae tu hapa. Ule wimbo alikuwa anaimba, it was so prophetic. Maisha ni safari. Hata kama ameondoka, wimbo wake bado uko ndani ya moyo wangu. Na alikuwa anaongea kuhusu Job, jinsi walimngojea Bwana. Nani mwingine alikuwa anataja kwa wimbo? Which other person? Ayubu alimngojea Bwana. Hawa watu wamekufa. Maisha ni safari. Na ile kitu haustahili kufanya ni kukufa moyo. Chenye unaamini, endelea kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. That song was so prophetic. Lakini shetani akaimeza. Hakuna mahali ilienda. Na pengine ingebariki mioyo ya watu wengi sana. Naye shetani anajuanga. Na nilisema, sijui kama hii kanisa nilikuwa nasema, wakati unaona vita ziko juu, hata ziko karibu kukutoa kanisa, ushindi wako uko hapo sasa. Lazima ung'ang'ane mpaka mwisho. Wakati unaona vita ni mingi sana, hata kanisa kama hili, kama sasa mko wangapi? I think you are 20. Wakati unaona ibada ya kwanza kuna watu kama wale, hata watu praise and worship hawako. Sasa hii kanisa inataka kuona to another level. Chai ikaweza kuitika, chai inapitanga ndani ya kisifu geshugi, majani inawekwa kando, takataka zote zinawekwa kando, ili unakunywa unasikia ni kachai. Lakini ungeichota hivi wakati ulikuwa unakunywa utasikia inasumbua mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ile unga ambao mnakulanga, Zingine zinawekwa kando, zingine kando. So sikizeni hapa as I come to the end. Huyu ndiye alikuwa okoa Israeli, lakini amekufa.
Amen.
Leo ni siku ya tatu kutoka wakati ya mambo yalitendeka.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushitusha,
Na sasa anasema ketuko makie mundu uyu, like tiga uigue ngoma. Wacha usikie venye mashetani naongea ndani ya watu. Kwina andumia cirokire ciratwira atiriri, wakatuambia namna gani?
waliokwenda kaburini asubuhi na mapema
Ati wakati walienda kaburini asubuhi na mapema hawakuona mwili wa Yesu.
wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba
Wakaja wakatuambia
wametokewa na malaika
ati igue ngoma ingi, ati kuna malaika mwingine ametokelezea,
waliosema kwamba yu hai.
ati huyo malaika amesema huyo mtu amefufuka.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi
Sasa kuna watu walikuwa pamoja na sisi,
walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo.
wakaona, wakaenda kaburini. Ni ukweli wakaona hayuko.
Amen.
Hebu endelee hiyo verse nyingine. Lakini hawakuona malaika.
Wakaona vivyo hivyo kama wanawake wale walivyosema, ila yeye hawakumwona.
Kwa kaburi hakuna mtu. No malaika. Woi, matinamuona. No na ngoma ũrĩa cirutaga wĩra. Tuliona malaika. Sasa wanataka kututia moyo. Sisi sio wajinga.
Amen.
Wenye walienda baadaye waliona na ni ukweli aliibiwa Yesu. Lakini malaika, oh, lakini wangemuona pengine tungepata tumaini kidogo. So hawa wanawake walipangana hawa wakora. Hawakumuona. Wakati wengine wetu walienda, inawezekana Cleophas alikuwa pale, maana anasema wengine wetu, mmoja hawa wawili alikuwa, lakini malaika huko taigua.
Akawaambia, enyi msiofahamu,
Naye akawaambia, kwa nini msielewe?
wenye mioyo mizito ya kuamini yote,
Mioyo mizito ya kutoamini
ya kuamini yote waliosema manabii.
yote manabii waliosema.
Amen. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
Si Yesu lazima angekufa
na kuingia katika utukufu wake?
na kuingia katika utukufu wake.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote,
Sasa kina Musa na manabii wote walikuwa wametabiri.
akawaeleza katika maandiko yote
Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyo maandiko yeye mwenyewe.
mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Amen. Wakakikaribia kile kijiji
Wakakaribia Emmaus, mahali walikuwa wanaenda.
walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Naye Yesu akajifanya, mimi sikuwa nakuja Emmaus, I want to proceed with my journey. Nindi gukinya haha nĩgũthiĩ ngũthiaga.
Wakamshawishi wakisema,
Makimwĩra, woi please, mũndũ wa nyũmba,
kaa pamoja nasi, na kwa kuwa kumekucha na mchana unakwisha.
just stay with us, kwa sababu jioni ndio hiyo imeingia na unaona siku imeisha.
Akaingia ndani kukaa nao.
Na akaingia pamoja na wao. Ukikaribisha Yesu, Yesu atakuja.
Amen.
Nasema ukimkaribisha Yesu, Yesu atakuja. Ukikaribisha Yesu, Yesu atakuja.
Amen.
Nirudie tena, ukimkaribisha Yesu, hata kama alikuwa anaenda kwa Lazaro, ataingia kwako kwanza.
Amen. Amen.
Hata kama alikuwa anaenda kufanya muujiza, ataingia kwako sana. Huyu mwanamke akaguza Yesu akiwa barabarani, shughuli zote zikaisha na akapokea muujiza wake.
Amen.
Leo yeyote yule ambaye atamkaribisha Yesu, Yesu ataingia ndani yake.
Amen.
Naye akaingia akakaa pamoja na wao.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani,
Alipokuwa ameketi pamoja na wao, naye Yesu akatoa mkate, naye akaubariki, naye akaumega na akawapa.
alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao.
Macho yao yakafunguka. Siku ya leo kuna macho itafunguka. Siku ya leo kuna mambo ambayo yatafunguka.
Amen.
You cannot feed on Jesus and your life remain the same again.
Amen.
You cannot serve God and your life remain the same again.
Amen.
Hauwezi mfuata Yesu Kristo na ubaki the same.
Amen.
Walipokula ule mkate, na leo tutakula mkate, macho yao yakafunguka.
Amen.
Na sio macho ya mwili, ni macho ya kiroho.
Amen. Wakamtambua.
Wakamtambua,
Kisha akatoweka mbele yao.
na yeye akapotea.
Amen. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu?
Nao wakaambiana, tai heka ũndũ tũkũigua thĩinĩ wa ngoro citũ. Wakati ulikuwa na huyu mtu, kuna kakitu. Ambia mwenzako usidoubt hao kakitu. Hebu ambia mwenzako usidoubt hao kakitu.
Amen.
Doubt au kakitu.
Wakati Yesu ameenda wanaambiana, na tulikuwa tunasikia kakitu.
Amen.
We are hearing something.
Amen.
When you hear the Lord speak to you, please don't doubt that one. Wakati Yesu ameenda, wakaambiana, hebu endelea.
Je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu
Si mioyo yetu ilikuwa inawaka ndani yetu
alipokuwa akisema nasi njiani?
Wakati alikuwa anatuongelesha kwa barabara? Moyo wako lazima ufunguke.
Amen.
Nafsi yako lazima ifunguke.
Amen.
Your spiritual antennae lazima ikaweze kuwa alive katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana hawezi tembea na wewe na ubaki maskini, hawezi tembea na wewe na ubaki mjane, hawezi tembea na wewe na ubaki katika hali ya kawaida. Ninatangaza leo mioyo ya watu wote ikaweze kufunguka.
Amen.
I remember one day, hebu sikizeni hapa. Ndio tupokee hii neema ya kujenga hii kanisa, kununua uwanja. Hii grace nilipokea Kitale, kama hamjui. Wakati nilienda Kitale, na mimi naomba Mungu ainue watu kama hao kwa hii kanisa. Unajua hii kanisa yetu, nilipata kanisa, na muulize huyu Moraya anakujanga hapa akirudi, alienda Kitale. Kuna ibada kubwa sana kanisani. Wanafanya fund drive. Ya nini? Ya kununulia pasta uwanja na kumjengea nyumba. Na kanisa saa hiyo inakaa. Saa hiyo kanisa inakaa pale nje, pale kwetu pale nje. Kanisa watu wengi. Hiyo sana tulienda. Wacha vile mnaonaga pastor anunua magari mnakasirika, hii no gari. Sasa kuna watu akili zao zimekombolewa na mioyo yao imekombolewa. Wanajua kinua mchungaji wao wameinuka. Nikapata wanafanya fund drive. Huyo pastor wao ni Muganda. Wanasema today we want to raise 5 million. Si ya kukoroga madhabahu. Si ya kununua drum set. Ya kununulia pastor uwanja na kumjengea. Na hiyo siku hakukuhubiriwa. Hili neno niwahubiria katika Philippians 4. Wakati nilipatiwa dakika za ushuhuda, dakika 15. Wakati nimaliza dakika 15, pastor akaniambia hapana, endelea. Hiyo neno endelea. Hiyo neno endelea. Nikahubiri I think 35 minutes. Na sikuwa guest, hatukuwa tumeona na pastor mbeleni, nilikuwa nimeenda na my sister in law. Sasa wakati niliona venye wanafanya, hatukuwa tumejipanga. Tukatoa 10,000 hiyo siku. Tulikuwa na mother in law, my mom, vitu kadhaa, tulikuwa watu kadhaa. Nikasema, na sasa hiyo siku sio kama leo. Nikasema kesho nikirudi Thika nitatuma 10,000. Hiyo mradi iendelee. Hiyo mradi iendelee. 10,000 hiyo wakati kwangu zilikuwa ni pesa mingi sana. 10. Kutoka Kitale mpaka hapa Witeithie, mpaka najiuliza ninyi maana hakiri jagage pledge ngiri ikumi ona nguruta ku ikumi 10. Unajua unaweza pledge kitu mpaka ukienda bedroom unakosa kulala. 10 nitatoa wapi? Ni pale Kitale. Wakati nilikuja nikakopa zile pesa 10,000. Nikahakikisha nimezituma 10,000. Wakati nilituma pastor ni mu Uganda, akachukua simu akaniambia, mtu wa Mungu, umekuwa ukimwamini Mungu aje? Unajua wa Uganda wanaongeanga hivyo. Nikamwambia yule mtu anatusumbua ni mambo ya uwanja. Akaniambia hata mimi sijanunua, lakini kwa sababu umeniheshimu hata kama hunijui, na injili ambayo ulipatiana jana ilijenga kanisa sana, mimi naomba Mungu akufungulie mbingu. Hivyo tu. Hivyo tu. Hii uwanja ilianza sasa, mawazo ilianza pale kuwa serious. Kwa sababu wakati watu wanawaza, saa zingine kuna kitu unaweza sikia ndani ya moyo wako, unasikia kinabana, usimzuilie Mungu. Kanisa hili watu wako comfortable sana wakati stima zinazima zima, wakati yani pastor wenyu wako, yani you are just there. Ha? Pastor wewe unatoa ngapi? Pastor unatoa ngapi pastor? Tuko na harambee. Ni kweli pastor anatoaga 100, lakini musipende sana wakati pastor wenyu ndiye anatoa rasilimali kwa sababu mmepungukiwa. Mtaendelea kupungukiwa, ataendelea kuinuliwa. Na ndio utaona Hapa sijui kama kuna landlord mwingine isipokuwa mimi. Do you have any other landlord in the church apart from me? Una rent unachukuanga? Hakuna? Hiyo ndio inaitangwa revelation. Hakuna landlord mwingine hapa. Na mimi nilianza tenant tu kama nyinyi. I think this church I'm the only landlord and I'm the only pastor. The only landlord and the only pastor. Na mimi kwa sababu I can give God anything. Mimi sinanga pesa yangu na Mungu. Sinanga mali yangu ni ya Mungu. Yote ni ya Mungu. Bwana Yesu sana. Sasa mimi naomba baada ya ibada hii Mungu awafanye muwe malandlords. Yule ambaye amesema amen apokee hiyo. Nasema baada ya ibada hii, I will not be the only landlord here. You are also going to be a landlord. Just imagine Monene, the whole church. I'm the only landlord. Only. Only Rachel. Hakuna mwingine. Nyinyi wengine wote mmeajiriwa. Unajua landlord anapokea mshahara hata kama hafanyi kazi. Na nilifanyika landlord wakati nilianza kazi ya huduma na Injili. Before nianze kuhubiri sikuwa landlord. Na sio pesa zenyu. Aa. Zenyu hata zingewekwa kila Sunday. Hiyo miaka 10 tumehubiri. Zingekuwa zimejenga hata one bedroom. Haziwezi. Haziwezi, I'm telling you the truth. Zenyu haziwezi. Lakini juu chenye napata kutoka kwa marafiki wangu wa online, wengine ambao si wa online, Mungu anajua kulipa. Na usidhanie Mungu atakulipa tu with the four walls. Mungu, Biblia inasema atawapatia shamba ambayo hamukununua. Aliambia watu wa Israeli, nitawapa shamba ambayo hamjanunua. God can give you things that are beyond your strength. Bwana Yesu asifiwe sana. And while he opened the scriptures to us, hebu tuendelee.
Wakaondoka saa ile ile,
Wakaondoka saa ile ile, wakaenda.
wakarejea Yerusalemu.
Hebu sikiza pale, wakatoka. Hebu sikiza, hata hawajalala. Na hiyo ndiyo anointing ambayo unahitaji. Wakati mwingine tunaingia kanisani, ilikuwa ishe saa 7 church, lakini inaisha saa 5 ya usiku because of the move of God. Wakati watu wamejilimit na mambo za mwili, they can never receive of the spirit. Mambo tu ya kawaida kawaida. Pastor, weka stima. Pastor, hakuna tissue. Pastor, pastor, pastor. People are not ready to volunteer and give into the kingdom. As I come to the end, let us read the verse that we started, ile ambayo mwili hauna roho. 24. Sitakwambia ni wapi, maana ulikuwa unasoma. Wakati unasoma scriptures, lazima ziwe zinaingia ndani ya moyo wako. Sio tu kusoma. Usiwe mfereji ya kupitisha maji na upati maji. Usiwe mfereji wa kupitisha maji, Scarlett, na upokei maji. Don't be like that. Nikwambie, tuendelee haraka haraka. Ni 38, 24, 38. Usiwe tu mfereji wa kupitisha maji. Unajua mfereji unapitishanga tu maji na unapata mfereji umekauka na ndio mwenye maji. Soma haraka haraka. Luke 24 verse 38.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Na akawaambia, kwa nini mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnashaka katika mioyo yenu?
Tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Tazameni mikono na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni muone,
Mkaweze kunishika, kunishika mkaone,
kwa kuwa roho haina mwili
kwa kuwa roho haina mwili.
na mifupa,
Salimia mtu mwambie roho haina mwili. Roho haina mwili
na mifupa kama mnavyoniona mimi.
na mifupa kama vile mnaona. Wakashikashika. Roho haina mwili. Hebu tuendelee tumalizie.
Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu.
Na baada ya kusema hayo, akaonyesha mikono yake na miguu.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha,
Walipokuwa hawajaamini kwa furaha, wakistaajabu, wakauliza,
huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
je, muna chakula chochote hapa?
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa
Makimuhe thamaki ya gucamura They gave him a broiled fish.
Akakitwaa akala mbele yao.
Sio samaki mbele peke yake, samaki na nini? Wakampa samaki and some honey combs.
Amen. Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia
nilipokuwa ningali pamoja nanyi,
wakati nilikuwa sijafa,
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
ya kwamba lazima yatimizwe yote
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
yameandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao
Na wakafunguliwa akili. Hebu fanya hivi, hebu jigonge hivi kidogo. Wakafunguliwa akili zao, akili zao zikafunguliwa,
wapate kuelewa na maandiko.
Wakaweze kuelewa na maandiko.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa.
Na akawaambia, Tufike mahali pale, piga tu magoti yako, ambia Bwana jambo, mwambie ile imani yangu ya kwanza, mwambie Bwana nakutamani sana siku zote za maisha yangu. Si nimesema tu, piga magoti ukiwa umeangalia madhabahu. To be praised. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Twakupa utukufu, tunakuabudu, wastahili sifa. Twakupa